Hivi karibuni meneja wa Tanasha Jamal Gaddafi ameonekana kuwa mmoja kati ya watu waliowekwa katika ile list ya haters wa Diamond pamoja na Zuchu kutokana na kauli aliyosema kwamba kitu original hakiwezi kufanana na copy, akimaanisha kwamba wimbo Cheche wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz una maneno ambayo umeyachukua kutoka katika wimbo wa Tanasha na Khaligraph Ride, na hiyo imesababisha hasira kali sana kutoka kwa mashabiki wa WCB, lakini inaonyesha kwamba amedhamiria kuwakera mashabiki wa Diamond na mashabiki wa WCB kwa ujumla, kwa sababu Jumatatu hii ameshare video ambayo imeunganishwa ya kipande cha video cha wimbo wa zamani wa Naughty Girl yake Beyonce, ambayo katika video hiyo anacheza na Usher Raymond, na vile vile kwa chini akaweka kipande cha Cheche yake Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa hii yeye sio mtu wa kwanza kusema hivi, lakini huko nyuma kuna baadhi ya watu ambao wamefananisha dance ambayo inaonekana katika video ya Naughty Girl yake Beyonce akicheza na Usher, ndio ile wanaamini kwamba Diamond pamoja na Zuchu wanacheza hivyo hivyo pia. Lakini pia hata uvaaji wa Diamond pia unaona kama vile unafanana kidogo na Usher alivyovaa katika video ya Naughty Girl. Sasa Jamal ameweka hiyo video na akawa ameandika tu "Mungu nifunze kunyamaza" na kuweka emoji hizi za kucheka. Kwa hiyo ni wazi kwamba anaiponda hii video akimaanisha kwamba ni video ambayo imekopi pia style na muonekano au dance iliyopo katika Naughty Girl ya Beyonce ambapo akicheza na Usher. Kama ambavyo unaweza kubashiri ni kwamba kilichotawala sasa katika sehemu hii ya comments kwa Jamal Gaddafi ni povu, matusi na vitu vingi sana kutoka kwa mashabiki wa Diamond ambao wameendelea kuchukizwa na namna ambavyo kama vile amemwandama sana Zuchu pamoja na video hii ya Cheche. Sasa baadhi ya comments hapa nimeona watangazaji pia wa Kenya akiwemo Wills Raburu ambaye ameandika "Cheza chini bro." Mwende Macharia amesema "Umechacha blaza." Naona hapa kuna shabiki wa Diamond ambaye ni Diamond Platnumz Family amesema "Umekuja na jipya sio? Suni utalilia pesa ya matunzo ya mtoto kama Diamond amezaa na wewe. Naona umeneja umekushinda, unatafuta kiki utaipata kutoka Tanzania." Alafu naona huyu anasema "Unajifunza tabia mbaya na wewe ni Muislamu. You are nothing but just a clout chaser. Umeona wapi Will M. Tuva akiwa na tabia kama zako? You want to push Tanasha by degrading Zuchu? Sasa si bora ufungue blog za umbea. Unataka kutrendi tu ndo zako. Wacha ujinga, tunza brand yako na uache kuwa snitch." Unaona? Alafu huyu mwingine anasema yani kaiga mpaka kitambaa cha mkononi kujifunga. Oh, huyu amemsupport Jamal. Huyu mwingine anasema "Umeanza vita na WCB, my brother, these people will come for you real good. Instead tell our sister to focus on being creative too. Will support. Stop cheap clout. Cheza chini." Unaona? Na huyu mwingine anasema "Kabla Mondi, Madam Tanasha hata Kiswahili alikuwa hajui. Acheni umama." Huyu mwingine anasema "Wewe watafuta kiki ndugu, kama tuzo ya Afrima ujue Will M Tuva anaenda nayo. Hana tabia kama hizi za kwako za kulazimisha tui tulione maziwa." Huyu anasema "I'm your number one fan but haiendaki hivi. Wacha wenye wanakopi wakopi, mukue creative, hizi zingine achana nazo ndugu, cheza kiwewe." Huyu mwingine anasema "So shida iko wapi kama Beyonce mwenyewe halalamiki?" Huyu anasema "This one now is too much. Si hata nyinyi mkopi themes basi. I'm not picking sides but this one sasa imezidi." Huyu anasema "Kwani lockdown imeisha? Mbona mnateseka hivyo? Fanya muziki wako, achana na sisi. Hii kitu Diamond alishaiposti kitambo kuwa yupo inspired sana na Usher. So unachofanya wewe ni kujipa stress bro. Na kama hujui tu kwa kuwafunga midomo, there is something big coming from these guys. Diamond x Usher, just wait and see." Huyu mwingine anasema "Ala, kukopi kumezidi jamani." Huyu anasema "Kwa nini mameneja mnakuwa hivi?" Mwingine huyu anaeleza "You should watch videos za Shah Rukh Khan, most choreography amekopi." Anajiita Zenrey, "Hamna lolote, unatafuta kiki tu, msanii wako mbovu, mnataka kutumia nyota za wenzenu. Mlidhani kuzaa na Chibu ndo mtawekwa WCB. Kuna huyu anasema cheki mashabiki wake wanavyotokwa na povu. Official Ruby anasema Usituanze na asubuhi please bana, achana na Zuchu, kwani nyinyi ndo hamuibi design kama hiyo sawa ya huyo Tanasha? Si kuna mahali ameiba kwa Cardi B ile nyimbo ya I Like It. Stop being there and start a beef with us. #TeamZuchu. Angalia mfunze huyo kenge wako aache kuimba kama Jamaica. She must represent our own music, sio kujifanya Mjamaika. Huyo anasema wa kawaida hawa washazoea. Celestine Duvana, naona una bidii ya kupromote wimbo Jamal Gaddafi, lakini mbona sikutegemea haya? Fanya kazi, Mungu akuone. Well, sasa wakati naendelea kusoma hizi comments nimeshangaa kuona kwamba mtandao kama umekuwa slow hivi, nikadhani labda network yangu iko vibaya. Kumbe wakati huo na scroll, Jamal Gaddafi amekwisha ifuta hii post. Kwa hiyo haipo sasa hivi, yani imefutwa wakati huu huu ambao ninaweka hii story. Kwa hiyo haipo, na so far ndo hivyo. Nilikuwa nataka niendelee kusoma zaidi comments, lakini naona sitaweza tena kwa sababu haipo. Na ni wazi kwamba kama ambavyo umeona mapovu yaliyopo, wengi wamechukizwa sana na hii tabia ya Jamal Gaddafi ambayo anaionyesha ya kuwashambulia Diamond na Zuchu. Na kupitia huu wimbo Cheche alianza na ile kumaanisha kwamba Zuchu amechukua mashairi ya Tekero Tekero kutoka katika wimbo Ride wa Tanasha. Then sasa hivi ndio hivyo anasema kwamba wameiga dance, mwonekano na pia idea ya Naughty Girl yake Beyonce ambapo alikuwa na dance na Usher. Kwa hiyo wengi sasa, kama ambavyo nimesema awali, Jamal Gaddafi wamemweka katika ile list ya watu ambao wanaamini hawa ni adui zetu, ni haters na hawapendi maendeleo ya wasanii wao wapendao. Pamoja na hivyo lakini video ya Cheche inazidi kufanya vizuri na bado inaendelea kushikilia nafasi ya kwanza katika video ambazo zina trend hapa nchini Tanzania. Ndani ya siku 5 sasa hivi ina zaidi ya views milioni 2.4, na ni kama vile Zuchu na WCB kwa ujumla bado wameendelea kushikilia nafasi za juu katika video ambazo zina trend kwa hapa Tanzania. Ndio hivyo, nafasi ya kwanza ipo Zuchu na Cheche ikiwa na Diamond Platnumz, alafu inafuatia audio katika nafasi ya pili, audio ya Litawachoma ambayo so far ndani ya wiki moja ina zaidi ya views milioni 1.9. Alafu baadaye nafasi ya tatu inafuatia Alicia Keys na Wasted Energy iliyomshirikisha Diamond Platnumz, na hii ikiwa ni Visualizer. Then kuna Ongeza yake Diamond ambayo iko nafasi ya pili ikiwa na views zaidi ya 721,000 katika nafasi hiyo ya nne. Then nafasi ya tano hapa kuna Lava Lava na R the DJ Sexy Mama, na vile vile anaingia mtu mwingine tofauti na WCB ambaye ni Whozu na Baddest 47 na A Wapi. Then Zuchu na Diamond wanarejea tena na audio ya Cheche. Kwa hiyo kwa wiki hii WCB bado wameendelea kuwa wababe katika video ambazo zina trend katika mtandao wa YouTube kwa hapa nchini Tanzania. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.